Sasa tunapatikana nyumbani mwa Joël. Joël ni kijana aliyeuawa na masasi jana jioni kwa saa za saa 2 za usiku. Aliuawa na watu wasio bado julikana kwa sasa. Alipigwa risasi akitaka ingia nyumbani mwake, lakini kwa sasa tunapatikana kwenye uwanja huu, wanamemba wa familia, marafiki wengine wametoka mbali na mbali kwa kufika hapa na wanahuzuni sana kupokea kifo yake Joël Kiteme aliyekuwa kijana shujaa.
Joël tulikuwa nakula kona nafungula mulango tunamuona giza naingia.
Mm.
Sasa alisema na récupérer moto arudie mulupango, nasikia masasi nalia.
Mm.
Tunasikia tena nasema hiyo Mungu ninakufa eh. Tunasema tunaenda musove, tunatukimbie kubalabala.
Mm.
Banatuonesha kano. Nasema mrudie mulupango. Sio tukarudia. Sasa walibebaka moto. Basi ndio tukakimbia tena kubalabala tuende ona kama sasa bwa kuna kwa nini? Tunakuta na wamempiga masasi. Ah, papa sina cha kusema. Maana nisha regrette sana. Mtoto anamaliza masomo. Tunaweza natusaidia sasa one bebe natokea maana sio kama niseme nini. Basi Mungu asamee ule mwana mpiga masasi.
Ninachoka sana tena sana. Ninakosa kama nijiexplique namna gani. Juu Joël alikuwa rafiki, tena ni mtoto, alikuwa mtoto mpole, alikuwa na hana na problème na mtu. En tout cas, je suis désolée. Mimi nakumbukia kaka Joël kumema yenye alikuwa anafanya. Alinisaidia kukadre, mimi natengenezaka biti, aliuza biti kwangu, aliuza kitanda, aliuza vitu vya mingi. Alinisaidia kukaya kuchunga watoto yangu, kukaya education.